Kwa majina naitwa Tatu Mwangu, ni mdau wa elimu, ni afisa elimu taaluma upande wa elimu msingi katika jiji la Dodoma. Lakini pia nimeungana na timu hii kama sehemu ya wazazi. Kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sisi pamoja na nyinyi kuwa mahali hapa siku ya leo tukiwa na afya njema. Lengo kuu ni kuwaona na kuwasaidia watoto wetu, watoto wenye mahitaji maalum. Kama walivyotangulia kusema wengine, uhitaji katika familia hii ya Hombolo Bwawani ni mkubwa. Tumewaona watoto wanatuhitaji sisi kama familia, kama jamii, tushirikiane nao katika kuwawezesha na kuwafanikisha safari yao ya kimasomo. Hii ni shule yenye mchanganyiko watoto wenye ulemavu na watoto wa kawaida. Katika hali ya kawaida tunahitajika sana kuwasaidia watoto wote wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu kupata elimu stahiki kulingana na uhitaji wao. Tunao watoto wasioona, tunao watoto wenye uoni hafifu, tunao watoto wenye changamoto ya viungo na watoto wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti kama ulemavu wa akili. Lakini wote kwa kituo hiki wanazingatiwa kulingana na uhitaji wao. Na leo kupitia familia ya Feza School wamepewa vifaa mbalimbali, vifaa vinavyowasaidia katika kujifunza, lakini wamepewa viti mwendo vitakavyowasaidia katika kuhama kwa wale wenye changamoto ya viungo, kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hasa kutoka katika sehemu yao ya kupumzika kwenda darasani. Tuishukuru sana familia ya Fedha kwa ushirikiano mzuri unaotushirikisha sisi wazazi pamoja na walimu. Kama ambavyo shule za serikali tunasaidiana wazazi na walimu, tunaita UWAWA. Kwa hiyo hata katika familia ya Fedha pia umoja huo tunautekeleza kwa karibu kabisa, tukishirikiana baina ya walimu na wanafunzi. Na kwa kufanya hivyo, kila mwaka tunakusanya kwa ajili ya kujitoa au kutolea sadaka kwa wale ambao wanahitaji au watoto wenye uhitaji katika sehemu mbalimbali. Na kwa mwaka huu tumeona kwamba sehemu hii ya Hombolo Bwawani ni sehemu ambayo tumeipa kipaumbele na tumefika hapa. Mpokee kile kidogo ambacho tumekuja nacho kwa moyo mmoja, na hivyo Mwenyezi Mungu atubariki sote, nyinyi pamoja na sisi katika ushirikiano huu. Aidha, tuwashukuru viongozi wetu ngazi ya halmashauri, viongozi ngazi ya kata, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa kitaifa kwa kutambua umuhimu wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum na kwa juhudi ambazo wanaendelea kuzitoa kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa salama na wanafikia yale malengo ambayo tunayatarajia, kwa sababu wao ni wahitaji kama tulivyo na mahitaji sisi ambao hatuna changamoto za aina yoyote.